A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, muumba wa viumbe vyote. Swala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena katika msururu wetu wa vipindi kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki na niliye naye katika studio hizi ni Sheikh Saleh Maulid, na tunaangalia suala zima shekhe la mwamko, na ni yapi ambayo yanapelekea watu kuamka na ni yapi ambayo yanazidisha kumwangusha mtu na siwahi kuja kuamka. Lakini badala ya kuandikia kwa mate au kuandika kwa mate na wino upo, moja kwa moja nimpishe shekhe ili tuweze kufaidika na kile alichotuandalia siku ya leo. Sheikh, salamu alaikum na karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa taufiki, si kwa ujanja wetu. Leo hii walau tutabaruku kidogo, na tulitamani kwamba haya tunayoeleza yaweze kuwa na faida kwa ndugu mtazamaji, lakini tukuombe dua Mwenyezi Mungu akupe afya na akupe taufiki ya kuyaelewa haya, na sote kwa pamoja tupe taufiki ya kuyafanyia kazi, wewe na mimi pia. Lakini nikuombe uwe pamoja nasi tokea mwanzo wa ratiba hii hadi kufika mwisho. Sheikh Hassan, nadhani tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Naam. Ndio.
Nadhani hichi cha leo kitakuwa ni kipindi cha ngapi?
6, 7, 8, 9 nafikiri.
Kitakuwa cha 8.
Cha 8 ama cha 9 kama
Cha 8 ama cha 9. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ina maana nyuma kuna vipindi vingi, inabidi wewe uvifuatilie.
ndio.
Hichi ni kipindi kinakwenda ima cha 8 au cha 9. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunajaribu kuelezea baadhi ya mambo ambayo mtu anapokuwa nayo yanampa baraka na atajikuta yeye amebarikiwa kitu maalum ambacho wengine hawana.
Hawana.
Sheikh Hassani, hili tunalihisi si la kufundishwa. Tukiingia kwenye jamii kuna mtu akiongea, wanaoongea ni wengi, lakini kuna mtu akiongea unahisi kwamba huyu ana maono katika kile anachokiongea.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wakiongea unahisi kabisa huyu ni mtu mwenye mwamko, huyu si mtu wa kawaida. Hii baraka hii utaipataje? Ni lazima ufanye na uzingatie baadhi ya mambo. Kwa haya mambo ni kwa faida yako wewe mwenyewe binafsi. Kwa nini? Ukishakuwa na mwamko wewe tena huwezi kupotea. Huwezi kuwa ni mtu mwenye mwamko, mwanamke ampita mbele yako yuko ovyo ovyo akakufanyaje?
Akubabaisha.
Akakubabaisha. Haiwezekani, kwa sababu akili yako inaona ndani na nje.
Ndio.
Hata mara moja hawezi akakutega akakukamata. Huwezi kuwa ni mtu mwenye mwamko wewe, oh, sijui kwa vijikazi vyenye pesa 2, 3, 4 milioni, mabilioni ikashuka, haiwezekani.
Basi hadhi yako ikashuka kwa ajili ya.
Na haya tutakuja kueleza insha Allahu taala kwenye kisa cha Karun.
Ndio.
Kwenye kisa cha Karuni pale ambapo alipojitoa na miela yake ile mimali ile na nini wenye mtaona makundi ya watu waliokuwa wenye mwamko na watu ambao sio na mwamko walisema nini uso wakati wake.
Kuonyesha ufahari.
Kwa ukiwa na mwamko, yani wewe ni mtu mwingine, ni mtu ambaye yani wewe unakwenda na mambo yako yananyooka, hayababaishi, yanakwenda hivi. Hii ndiyo maana ya mwamko.
Ndio.
Na ndio maana mtu kama wewe, ni kwa nini jamii isifaidike? Ni kwa nini jamii isipate hidayah, isiongoke? Ni lazima iongoke.
Lazima.
Kwa hiyo mwamko ni kitu muhimu sana katika maisha yako, hata kifamilia. Achilia mbali ya kijamii, achilia mbali ya kidini. Ndio usiseme huna mwamko, mambo ya dini ya achane nayo, utawadhuru watu. Inabidi ubakie kuwa ni maamuma na usiwe ni imamu usiokuwa na mwamko, utakuja kuwadhuru watu. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yanamnyima mtu baraka ya kupata mwamko na maono katika maisha yake ni pale ambapo anapopindisha malengo ya kitu kitakatifu. Hili tumeliashiria katika kipindi kilichopita.
Ndio. Naam.
Yaani hiki ni kitu kimeasisiwa kikiwa kina malengo matakatifu, alafu wewe unaingiza hisia zako mle ndani binafsi.
Binafsi.
Hii misikiti hii, innal masajida lillah, misikiti imejengwa kwa ajili ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu aabudiwe humo ndani. Lakini leo hii Sheikh Hassan, watu wanaigeuza misikiti kuwa ni sehemu ya kwenda kugombania vyeo, hadi kurogana. Watu wanafanyaje?
Arogana kwa sababu ya msikiti.
Warogana kwa sababu una basi tu huyu awe imamu, huyu awe muadhini, hilo tu
Au msikiti huu tumeujenga, watakaoingia hapa ni Waha tu, hakuna sijui Wazaramo kuja kuingia hapa.
ni wa kwetu tu. Naam, ya, naam tu, naam.
Huu ni wa Wadigo tu, hakuna sijui wa Duruma kuja kuingia.
Yanatoka wapi?
Msikiti wa kwenu.
Msikiti wa kwenu wa Mungu. Umenikumbusha kisa kizuri.
Naam.
Kuna siku moja nilikuwa nimeenda kwenye harakati zetu za kidini hizi, mida magharibi imefika, nimeingia kwenye msikiti namna hii, wakaniambia wewe ustahiki kusali hapa. Sasa haina shida, kwani nikisali hapa na kuabudu wewe? Ili sasa wewe uniambie kwamba ibada yangu wewe huitaki, mimi nakuja kusali hapa, huu ni msikiti wa Mwenyezi Mungu, sio kwako.
Nyumba ya kwako mpaka uwe nahitaji ruhusa mimi. Nyumba ya kwako ama ni ya Mwenyezi Mungu?
Ya Mwenyezi Mungu, innal masajida lillah. Basi akang'aka kweli yule bwana. Sasa mwisho wa siku haina shida, nikamsomea hii aya. Nikamwambia bana, mimi naomba uniwie radhi. Mimi nilidhani ya kwamba innal masajida lillahi, nilipoamini ya kwamba misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, ndiyo nikashawishika mimi kuja katika huu msikiti
Lillahi. Na nikutaka kumwabudu Mwenyezi Mungu, nikaona nisiende nyumbani kwa mtu, si mwenyewe sehemu yake ya ibada na nyumba yake ya ibada.
kwa mtu nije yake umeona, nikaona niingie humu ndani, lakini sasa sikujua kumbe huu sio wa Mungu, huu ni wa kwako wewe.
Kumbe si ya Mungu, hii ni yako.
Basi naomba basi uniwie radhi, hutaga niona tena katika huu msikiti madamu ni wa kwako. Sasa yule bwana ndio akawa ameelewa kitu fulani. Hapana, mimi sitakusudia hivyo, huu sio msikiti wangu, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni mali ya Mwenyezi Mungu, mafungamano yangu mimi na Mwenyezi Mungu, wewe yanakuhusu nini? Kwa tunataka kusema kwamba hapana, hii misikiti hii si mali ya mtu, imeasisiwa ni kwa ajili ya malengo matukufu, ibakie kuwa ni ya Mwenyezi Mungu ili watu waje wafanye ibada ndani yake. Lakini kuna watu wanabadilisha hizi anwani, misikiti inakuwa ima ni ya kabila fulani au inakuwa ni ya mtu fulani na vitu kama vile hivi, vyeo, vitu gani, vyote vinaingia humo. Kwa moja katika mambo ambayo yanazuia mabaraka ya mtu kupata maono, kwamba Mungu anapanga jambo na wewe mle mle unataka uingize maslahi yako na nini na mambo yako.
Kuingiza maslahi yako.
Haya yanatutokea sana. Unaweza wewe sasa hivi nenda katika watu ambao makhatibu wanaenda mimbari. Hizi mimbari Sheikh Hassan ambazo tunazo sisi, yani hakuna kilichobakia salama.
Ndio, ndio.
Mimbari hizi zimechafuka. Watu badala ya kutumia mimbari hizi kufikisha ujumbe wa nani,
Kwa Mwenyezi Mungu.
Wanatumia hizi mimbari hizi kuwalingania watu wawafuate wao badala ya kumfuata nani?
Mwenyezi Mungu.
Subhanahu wa ta'ala. Yani hili limeasisiwa ili wewe mtangaze Mwenyezi Mungu. Yani wewe unaitumia hii mimbari kujitangaza wewe, uonekane una elimu sana, uonekane kwamba wewe ndio kila kitu, ionekane kwamba wewe unajua sana kuliko wengine, ionekane wewe ndio. Haya yote ni mambo ambayo ifikie hatua tubadilike, hayafai. Kwa nini? Tukiendelea kuwa katika mrengo huu, tutambue kabisa kwamba hatima yetu ni mbaya sana. Na hizi mimbari hizi zitakuja kutukana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hii misikiti hii itakuja kutukana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi shule za kidini zitakuja kutukana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani badala ziwe ni chanzo cha watu kuwa kitu kimoja, zinakuwa ni chanzo cha watu kuwa mafisadi. Sasa katika hili nilikuwa ninaomba tujielekeze katika kisa cha Nabiiullah Shuaib.
Naam.
Tuone mambo yanayofanana na haya na hatima na mambo yalikuwaje.
Nabiullah Shuaib.
Kwanza kabisa Nabiiullah Shuaib yeye pamoja na Nabii Musa, Nabii Ibrahim afwan, yeye pamoja na Nabii Ibrahim ni watu ambao kidogo inaonekana walikuwa na mahusiano. Kivipi Sheikh Hassan? Inaonekana Nabiiullah nani huyu Shuaib alikuwa ni mtoto, wengine wanasema kwamba ima wa ami au ni mtoto wa shangazi yake na nani? Na Ibrahim. Walikuwa na haya mafungamano. Lakini wengine pia hili wanalikataa. Wanasema naam, ni kweli alikuwa anaishia kule, lakini si kwa nasaba hiyo. Isipokuwa tu ni watu ambao walikuwa na nini? Wana mafungamano. Hili si muhimu katika kipindi chetu. Kitu ambacho nataka kukiashiria kwenye kisa hiki, Nabiullah Shuaib alayhi salam, mmoja katika changamoto alizokumbana nazo katika jamii yake ni kama zifuatazo. Kwanza, jamii ya Nabiullah Shuaib ni jamii ya waabudia masanamu.
Naam. Ya Shuaib.
Jamii ya Shuaib ni watu ambao walikuwa wanaabudu,
Naam. Masanamu.
lakini zaidi ya hapo, hapa mahali shahid ni watu ambao kanu yaabuduna almala watharwa.
Hawa walikuwa na abudu mali na utajiri.
Yani kwao, yani wewe mtu kwao ni yule ambaye
Ana mali ni tajiri. Naam.
kwa moja katika changamoto ambazo akakumbana nazo nani?
Nabii Shuaib.
Nabii Shuaib, ni kwamba yeye ametumwa katika jamii ambayo zaidi ya wao kuabudia nini masanamu, walikuwa pia wakiabudia mali.
Ndio, walikuwa pia mali na utajiri.
Yani wewe, na kuna baadhi ya jamii zipo mpaka leo, na kuna baadhi ya makabila duniani yapo, yani maskini kwao hana thamani yote.
Hana thamani.
Wapo duniani, hawajaishi. Kipimo kwao ina maana wewe ukiwa na hela wewe ndio mtu, ukiwa huna hela ndio kwenye jamii zetu.
Wewe si mtu.
Ina maana wewe ukiwa na hela sasa hivi unaheshimika serikalini,
Ndio.
na ukiwa hauna hela unaonekana ni mtu wa kutupa tu. Kwa nini? Kwa sababu mali ndio
Kitu.
kila kitu. Kwa hizi nadharia hizi si nadharia ambazo zimekuja tu, ni nadharia za kale tokea miaka hiyo ya kina Shuaib. Watu walikuwa na mazingira. Kwa walifanyaje hawa? Nabiullah, hawa watu hawa walikuwa na asili ya kufanya biashara. Walikuwa wanafanya biashara na watu wa Misri, lakini pia walikuwa wanafanya biashara na watu wa Lebanon, walikuwa pia wanafanya biashara na watu wa Palestina.
Madian, sehemu ya Shuaib alikuwa akiishi.
Aha, ama sehemu yenyewe ya Shuaib inaitwa nini? Madian. Madian. Sawa? Madian ipo wapi? Madian ipo kati katika vijiji au katika maeneo baina ya njia inayotoka hapa Suria hapa kwenda Hijaz.
Ndio.
Sawa, katikati humo.
Suria ni Sham zama zile inaitwa Sham.
Sham zama hizo. Sawa? Na hapa Hijaz humu katikati humo ndio kulikuwa kuna eneo linaitwa nini? Madian.
Madian.
Lakini haya maeneo mawili ni maeneo ambayo yalikuwa yanafahamika kwa wafanya biashara wakubwa kwa kipindi kile, kiasi ya kwamba watu wa Misri walikuwa wanajivuta kuja kununua, sawa, wananunua vitu na wanarejea huko.
Ulimwengu.
Lakini watu wa Palestina pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa walikuwa ni watu ambao akili yao ni akili ya kibia,
Shara.
ni watu wa biashara hawa, watu wa Madian. Lakini kwa bahati nzuri sana Shuaib hakuwa ni mtume aliyetokana na watu wengine. Hapana, Shuaib na yeye pia asili yake ni hawa hawa.
Ni hawa hawa watu. Wa ila Madyana akhahum Shuaib.
Aha, wa ila Madian akhahum Shuaiba.
Akhahum Shuaib.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani huyu Shuaib yani ni mtu ambaye anayetokana na hawa.
Na hawa hawa.
Kwa hiyo ina maana mambo yote anajua. Mambo yote anajua. Kwa hiyo anajua aanzie wapi. Na huwa inapendeza Mungu ana busara zake.
Ndio busara zake kwa sababu.
Kwa sababu pale akimpeleka mtu mwingine ni shida sana Sheikh.
Ndio.
Ni tatizo.
Lau Maka wangemtoa mtu kutoka Afrika, angesikizwa na nani?
Ni shida sana.
Mtume aliyezaliwa pale wakamuona walikuwa wanampa shida.
Ni tatizo sana.
Naam.
Nafikiri mfano mzuri sana. Sasa huyu Shuaib alifanyaje? Aliwaambia maneno mazuri tu. Jamani, ifikie sasa hatua tubadilike.
Ndio.
U'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh.
Mnafikiria mna Mungu mwingine nyinyi?
Achaneni na haya mambo. Mkubali kuyabeba nyinyi majukumu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpeni Mwenyezi Mungu nafasi. Nyinyi hamna Mungu mwingine aliyekuumbeni tofauti na yeye. Ni maneno mabaya.
Kwa kutoka wapi?
Lakini kwa sababu Shuaib alikuwa anajua tatizo lao, hawa akili yao hawa ni akili ya biashara, kutafuta mali, kutafuta nini, yani hawana dini yao wenyewe ndio vitu hivyo. Wakawa wanatumia ile fursa kuwaibia watu.
Sheikh, tupumzike kidogo katika hili.
Nashukuru sana.
Na mpendwa mtazamaji, tunapumzika kidogo, usiende mbali maana tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya kipindi chetu hiki Mwamko. Tunamwangalia Nabii Shuaib. Ametumwa kwa watu ambao mihna yao, shughuli zao ni biashara, ni wafanya biashara. Naam.
Sasa Sheikh Hassan, Shuaib ana kama ulivyoashiria, anafahamu hawa michezo yao kwa sababu ni mtoto wa pale. Elewa vichochoro vyote vile anajua. Kawaambia kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala ya qaumi u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu, moja, wala tanqusu al-mikyala wal mizan. Surati Hud aya 84. La tanqusu al-mikyala wal mizan, katika vipimo hivi.
Ibra hii inatuhusu sana hasa wafanyabiashara wa nyumbani.
Sheikh Hassan, ni shida kubwa sana.
Almikialo almizan, hii ni shida kubwa.
Kwa nini wala tanqusu al-mikyala wal mizan? Msifanye hizi tabia za kuwaibia watu.
Sighushi.
Mnaghushi nyinyi, mnawaibia watu kupitia nini?
Vipimo.
Mizani hii na vipimo hivi. Kwa nini? Ndugu mtazamaji, wewe unaelewa hii ni kanuni ya wafanyabiashara wote duniani. Mnunuaji mara nyingi huwa haendi na mzani. Yeye tu huwa anachukua kama ni fedha, anatoka nazo, anaenda sehemu ya biashara ananunua. Mizani yote anakuwa nayo nani?
Mwenye duka.
Mwenye duka. Wewe nenda dukani afu wewe ukienda dukani unaenda na mzani. Ina maana ukienda pale, ina maana wewe unanunua kwa mujibu wa nini? Wa mzani wa mwenye duka. Sasa hawa wakawa wanafanya ufisadi. Ndugu Muislamu, yani kitu ufisadi ni kitu ambacho hakikubaliki. Kula riziki yako ya halali. Kwa nini unawaibia watu? Mungu hapendi, yani dini yoyote haikubaliani na tabia hizi. Mwenyezi Mungu anasema wala tanqusul mikyala wal mizan, msiwaibie watu kupitia hii mizani na kupitia hivi vipimo.
Mizani.
Kwa nini mnawaibia watu?
Anawajua maana asingewaambia hivi, anajua kwamba tabia yao ni hii.
Anawajua. Anawajua.
Hii si tabia nzuri. Naam.
Tabia mbaya sana. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, mwenye haki yake mpeni. Kwa nini wizi takuibia watu? Na kwa bahati mbaya tabia hii ya kuiba ni tabia ambayo matajiri wanayo, lakini pia maskini pia.
Wanayo.
Hii haikubaliki. Sisi tukiongea haya mambo sio kwamba akili zenu zifikirie kwamba tunamkusudia tajiri tu, hapana.
Yeyote mfanyabiashara.
Yeyote ambaye ni mfanya biashara, tabia hii haikubaliki, haifai. Kula chako cha halali. Nabiullahi Shuaib hajaambia kwamba la tatajiru, msifanye biashara. Na hii ni wazi kabisa kwamba kufanya biashara inakubalika. Amewaambia wala tanqusul mikyala, fanyeni biashara halali na wala msiwaibie watu kupitia nini? Vipimo.
Imam Ali katika swala la biashara anasema taharadhu litijarat fa inna lakum fiha ghina amma fi aidi nnas.
Naam. Asante.
Jishughulisheni na ibada kwa sababu na biashara, kwa sababu mkijishughulisha na ibada ndani ya hiyo biashara mtapata ghina, kujitosheleza kutokana na kuombaomba, hamtakuwa mnaombaomba. Ni utajiri, sunna yani hasa kufanya biashara.
Waqala hafiduhu al-Imam as-Sadiq, man arada al-ghina falyatlubuha fi tijara. Unataka utajiri?
Nenda kwenye biashara.
Nenda kwenye biashara. Sio wewe unataka utajiri unaenda kufungua muasasa wa kidini tutatajirika. Inshallah kwenye somo lake
Ndio, tutafika.
inshallah tutakuja kuyaongelea hayo.
Nabii Shuaib.
Nabii Shuaib. Nabii Shuaib anawaambia kwamba mwenye haki yake mpeni, lakini la mwisho wala ta'thau fil ardi mufsidin. Sio kwa kuwa sasa mna mali mna kipato ndio sasa mhalalishe ufisadi. Hapana, haya mambo hayafai. Huyu ni nani? Nabiullahi Shuaib.
Shuaib.
Kwa nini? Kwa sababu hawa watu tayari wamepindisha malengo ya biashara. Malengo ya biashara, badala kwamba biashara ibakie kuwa ni huduma, biashara inafanywa sasa kuwa ni nyenzo ya watu kuyafikia maslahi yao binafsi na kuangamiza wengine. Ndio maana tukakutahadharisha wakati wowote ukijiingiza kwenye chama hiki ni shida. Maono hutokuwa nayo, lakini pia mwamko hutakuwa nao, na hatimaye utakufa vibaya. Utakufa moyo wako unatoa funza, na mbele ya Mwenyezi Mungu ni adhabu kali. Watu wa Shuaib wakamsikiliza Musa, wakamsikiliza Shuaib, wakamtazama, wanampandisha, wanamshusha na kumteremsha.
Kijana mdogo wewe umezaliwa, tunakuangalia, unakuja kutuambia nini leo?
Akamwambia, ya Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abaana? Ina maana wewe hayo mambo uliyokuja nayo unadhani ndiyo yanaweza kutuathiri sisi na kutufanya kwamba tuachane na kile ambacho kilichokuwa kinaabudiwa na baba zetu ambao ni masanamu. Kwanza hilo sahau, moja. Mbili, au an naf'ala fi amwalina ma nasha,
Pesa zetu, mali yetu, lakini wewe ndio tupangie tutakavyoitumia.
pesa zetu alafu wewe unataka kutumia. Unasikia majibu shabangu? Unakwenda kulitajiri au maskini, acha riba, haifai. Hela zako zangu. Haya majibu yapo hadi leo hivi. Haya makundi shekhe wangu bado yapo.
Nanikumbusha latifa, japo ni kuna mtu na dadake
Naam.
Naam.
Kakake mtu alikuwa ananisimulia kikisa, dadake alikuwa ni mgonjwa.
Naam.
Maradhi, ana vidonge anataka na kumeza.
Naam.
Sasa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi dawa sana.
Naam.
Sasa ugonjwa unamwathiri, lakini hamezi dawa.
Naam.
Kaka mtu humwambia kwamba meza dawa. Kwa nini hutaki kumeza dawa? Mpaka wakati mwingine kakake anakuwa mkali. Sasa kaka na siku moja anasema nilipokuwa mkali nikamwambia, alinipa jibu sikumrudia tena.
Kwamba
Akaniambia ugonjwa si ni wangu.
Naam.
Na dawa ni zangu.
Sawa.
Nisipomeza dawa atakayeumia ni nani?
Mimi
Sasa wewe muombe Mungu akupe ugonjwa ndio umeze dawa zako. Muombe Mungu akupe ugonjwa wako na wewe ukimeza dawa zako vizuri.
aise,
Mimi niache na ugonjwa wangu.
hapo huwezi kurudi tena. Hawezi kurudi tena. Hilo jibu
Naam. Ndio hawa watu sasa.
ndio hawa watu.
Pesa zangu unanipangia mimi nitazitumia vipi zangu?
Naam.
Biashara ya kwangu unataka unipangie sheria za kuiuza biashara yangu.
Yaani sasa wewe sasa hivi kwa mfano sisi wa Tanzania unakwenda kwenye duka la tajiri, unamwambia bwana hiki fanya, hiki usifanye, achana na hiki. Anakwambiaje? Yaani akikusamea sana amekuchapa fimbo.
Ndio.
Yaani zaidi ya hapo anaweza taka kuvua nguo hadharani.
Ndio.
Ndio haya hapa.
Unakuja kunifundisha mimi katika biashara yangu?
Sarangu.
Naam.
Wewe atakwambia maneno ambayo wewe huwezi. Haya maadili hayakubaliki. Na ukiwa na haya maadili kama hutapata baraka wewe katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haya mambo hayataki. Kwa anamwambia qalu ya Shuaib asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha.
Maana hizi swala zako unaziswali hizi ndizo zinazokufanya uje utuambie kwamba tuachane na tuliokuwa kiabudu baba zetu.
Afu angalia wanachomwambia sasa hivi. Wanamwambia hatukuwahi hata kufikiria mtu kama wewe kufanya vitu vya namna. Ni kitu kisichofikirika wewe tunavyokuona na wewe unaongea vitu vya namna. Wanasema innaka la anta alhalimu rashid, yani mtu kama wewe mpole, unaonekana kabisa huko vizuri. Wanachezea sasa hisia zake.
Ndio.
Mtu kama wewe na wewe unafanya vitu vya wewe. Angalia mbinu hizi ambazo
Hufanani na haya mambo haya wewe.
hufanani kabisa na vitu vya namna hii. Wewe Shuaib, wewe Shuaib alikuwa na kazi ndogo hapo Sheikh Hassan.
Kazi kubwa sana hii.
Nyinyi ambao ni maduat ambao mmejibebesha majukumu haya ya mimbari za kidini, ni lazima muwe na maono. Matatizo kama haya yamejaa kwenye jamii zetu.
Yatakupata.
Kama hamna maono hapa, ni lazima utateleza tu, utatoa majibu tofauti, au unaweza ukafanyaje, ukafanya tukio ambalo
Watu hapo wanakusifu sana, wewe ni kijana mzuri sana, heshima.
heshima
Lakini leo unakuja kutuambia mambo haya.
ni hatari.
Yaani kulingania sasa, wanajaribu kuambia kwamba kulingania dini ni kukosa heshima, ni kinyume cha zile sifa ulizonazo.
Naam, kabisa kabisa kabisa.
Ili utetereke, utake kuendelea kusifiwa, uache kazi yako.
Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa na fedha fedha kidogo. Sasa tulimuelekeza kidogo, bwana, kisheria usifanye hivi. Sawa? Inabidi ufanye hivi kwa mujibu wa sheria ya dini. Sheria ya dini. Jibu lake ni kama hili. Mimi siwezi kuchukua mafunzo ya dini kutoka kwa mtu kama wewe.
Ndio.
Yaani wewe ndio unaweza kuniongoza mimi hivi unavyoona. Kwa haya mambo ni mambo ambayo yapo. Kwa kweli Nabiullah Shuaib haya mambo yalikuwa ni mazito sana kwake. Sasa bora sasa wangeishia hapo. Walimwambiaje?
Tuna dakika 4 shekhe.
Nashukuru. Wanamwambia Shuaib, innama anta minal musahharin,
Umerogwa.
wewe umerogwa. Yaani kwa nini unavyoviongea wewe ni vitu ambavyo haviingii akilini.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Haya maneno yanaelezwa nani?
Nabii wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo aliyokuroga mwambie akakurogorowe, yani wewe umerogwa. Haya ndiyo madhila waliokabiliana nao watu wenye maono.
Na kama si maono wasingeweza kuvuka, kwa sababu haya si mazingira ya kawaida. Sasa inafikia sasa hatua anaonekana Shuaibu ambaye ni mtume ni kama fedhuli fulani hivi kwenye jamii. Innaka minal musaharin. Lakini jambo lingine wanamwambia, kwanza ngoja tukueleze jambo ambalo linafanana na haya ili ujielewe kuanzia leo, usitusumbue tena. Wama anta illa basharun mithluna, wewe kwetu ni mtu wa kawaida sana. Kwa kama umejibebesha vyeo kwamba wewe ni nabii au ni nani, hayo ni ya kwako, lakini wewe ukija hapa wewe ni mtoto. Na haya mambo yapo sana. Sheikh Hassan, mara nyingi siwezi kusema ni maeneo yote, lakini maeneo mengi, hasa kama wewe ni mtoto wa lile eneo, umezaliwa pale, alafu ukaenda na sera ambazo zinakataana na watu
Ndio. Ndio. Na desturi za watu wa pale.
wa pale, kitakacho kukumba wewe ni hiki hiki. Wewe mtoto wa juzi tu, leo hii ndio
Na wakati mwingine wanaweza wakutajia Mwenyezi Mungu aepushe mambo yako ya utotoni, yani ili kukuangusha.
yote wanakuletea. Hata akikuita tena
Watu walikufuta kamasi wewe.
umenipata vizuri. Tena badala hata kukuita kwa majina ya heshima unafanana na wewe, anaweza kukuita dogo, ili tu kwamba jamii ione tu kwamba wewe ni. Haya yote ni mambo ambayo kwenye jamii yapo. Basharun mithluna, kweli. Kwa hiyo Nabiullah Shuaib aliwajibu nini? Dakika zimetuishia,
Tuna dakika 2.
tuna dakika mbili. Nabiullah Shuaib aliwaambia jawabu, anaambia wama uridu an ukhalifa ila ma anhaakum alayhi, nyinyi mmenielewa tofauti.
Ndio.
Angasikiliza maono sasa. Ndugu zanguni, nyinyi mmenielewa tofauti.
Tofauti.
Mimi sijaeleza haya ili kuwapinga nyinyi,
Sijasema msifanye biashara.
sawa, isipokuwa nimeyaongea haya ili kuboresha maisha yenu. Kwa hiyo msinichukulie mimi kama adui yenu ambaye nataka kuwaangusha. Hapana, mimi ni mwema kwenu kwa sababu ninataka nyinyi muweze kuvuka. Kwani mkiachana na haya mambo mtafanya biashara nzuri zaidi kuliko ni hii ya kuibia watu. Kwanza mnakosa mengi, hata faida yenyewe si mnataka kutajirika. Hiyo si njia ya utajiri. Piteni hapa ili muweze kupata riziki halali yenye baraka, na Mwenyezi Mungu atawafungulia zaidi.
Na utajiri zaidi.
Anaambia in urid al-islah mastata'at. Ina maana mimi zaidi ya ninachokihitaji mimi ni nyinyi muishi maisha mazuri na mpate maendeleo ya kibiashara.
Ninajaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nimewaletea kheri.
Na kadri ya uwezo wangu mimi nitajitahidi mimi nihakikishe ya kwamba walau hii jamii hii iweze kupanda na kuhama kutoka level kwenda level nyingine.
Muda umetuishia Sheikh.
Malizia kipengele cha aya. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Na mkiendelea kuwa ni waovu, mkiendelea kuwa ni waovu, mimi hili la kwangu sintoliacha, nitaendelea kuongea na sina ninayemtegemea katika hili isipokuwa ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwake tu ndipo nitakapojipendekeza na ni kwake tu ndipo nitakapojikurubisha.
Ndio.
Kwa ina maana yote mtakayoyafanya na myafanye, lakini mimi katika hili siwezi kubadilisha msimamo. Haya ni maono ambayo Nabiullah Shuaib anayapandikiza kwamba wewe kama Muislamu unapotaka au unapokubali kuwa Muislamu, ili uweze kusalimika na kutoingia kwenye haya mambo haya, kubadilisha malengo matakatifu na kuingiza vya kwako wewe, ni lazima mafungamano yako na Mwenyezi Mungu yawe mazuri.
Naam. Mazuri.
Ukiwa na mafungamano na Mwenyezi Mungu yaliyo mazuri utasalimika. Tofauti na hivyo, kuna siku tu tutakufumania. Na hili ni tukio baya sana ambalo kwanza litakushusha, lakini zaidi ya hapo maono na mwamko sahau kwenye maisha yako ni vitu ambavyo havitatokea. Inshallah, nadhani panapo majaliwa tutajaribu kulikamilisha.
Shukran sana Sheikh. Shukran sana, shukran sana Sheikh. Na mpendwa mtazamaji, Kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Mazungumzo zaidi kuhusiana na mada hii yatakuwa ni yenye kuendelea katika vipindi vinavyofuatia. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Saleh Maulid. Kutoka kwetu sote wawili, fi amanillah, na hadi wakati mwingine panapo afya, taufiki ya afya na uhai. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.